Karibu tena katika kipindi chetu cha movie na usanii. Bwana, usisahau jina langu naitwa Justin Darius JD, jina langu la kutafutia ugali. Leo sina mbambamba sana. Leo sitozungumzia movies, leo nazungumzia wasanii. Mada yangu kubwa ya leo nataka kuzungumzia kwa nini wasanii wa Kitanzania. Kwa nini wasanii wa Kitanzania? Kwa nini Bongo Movie? Kwa nini wasanii wa Kibongo? Kwa nini nimesema kwa nini wasanii wa Kibongo? Ni kwa sababu ni maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza. Na maswali hiyo yote yanakuwa yapo kwenye upande wa negative. Kwa nini wasanii wa Kibongo waendelee? Kwa nini wasanii wa Kibongo wanafanya movie zile zile, watu hawapendi movie za Kibongo? Tunaelewana? Leo nataka kutoa sababu chache kiufupi, sitokuchosha. Na pia nitaomba samahani kama nitaongea ndivyo sivyo kwa baadhi ya wasanii wenzangu. Amini, kwa nini filamu za Kitanzania hazishiki? Sababu kubwa ya kwanza naitupia kwa ma legendary. Naposema sababu kubwa ya kwanza naitupia kwa ma legendary, namaanisha kuna maproducer ambao ni ma legendary. Siwezi nikaficha kuwataja kwa sababu hata nikificha kuwataja wanajulikana, wakina Mtitu, wakina Ray, wakina GB, wakina Richie, wakina marehemu Kanumba, Mungu amlaze mahali pema peponi. Hao ndio watu wamesababisha sanaa ya Kitanzania kutofika mbali. Najua utakuwa unajiuliza ni kwa nini. Nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu wao wanachangia asilimia nyingi. Nataka nitoe mfano kwenye Bongo Flava. Mfano mzuri kwenye Bongo Flava. Bongo Flava kwa sasa hivi inatengeneza pesa nyingi sana na inawafanya wasanii wake kuwa na maendeleo tofauti na wasanii wa Bongo Movie. Lakini hapo awali wasanii wa Bongo Flava hawakuwaga na maendeleo. Zamani ilikuwaga ni Bongo Movie. Bongo Movie ndio ilikuwaga iko moto sana. Na hiyo ni kwa nini? Angalia Diamond alichokifanya. Baada ya Diamond kuona tayari ameshakuwa mtu mkubwa, ameshaishika Tanzania kila kona, yupo kwenye harakati za kutafuta mipaka ya kuingia kwenye mipaka mingine, aliamua kutengeneza branches, yaani aliamua kutengeneza watu wengine. Yaani, I mean like kwamba alitengeneza jeshi. Ndo akaanza kutoa kina Harmonize, kina Rayvanny na wengine wengi ambao wametengeneza. Kwa hiyo maana yake hata leo hii hata Diamond, mfano tu leo hii Diamond anaweza kakaa asiachie muziki, lakini Bongo Flava imechangamka. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari alitengeneza jeshi. Kwa baada ya Diamond kutengeneza jeshi, hiyo ikawa ni tabia ya watu wengine wote. Kwa wakina Alikiba tena wakaje. Hapo awali Alikiba alikuwa hana hizo taratibu za kutengeneza wasanii. Baadhi lebo nyingi zikawa zimeanzishwa kutengeneza wasanii. Ikatokea tena wadau wengi wakaanza kusimamia wasanii, na ndio maana mpaka sasa hivi Bongo Flava imechangamka sana, inatengeneza pesa. Kwenye Bongo Movie wale wa legendary hawakutengeneza jeshi ambao unaweza kuzungumzia akina Ray, akina Marehemu Kanumba, hawakutengeneza majeshi. Na ndio maana mpaka sasa hivi hawana idea, kwa sababu unapokuwa hujatengeneza jeshi, kwa maana yake wewe unapambana wewe kama wewe. Kwa pale nguvu zinapokuishia, lazima unaonekana uko wiki. Chukua mfano kwamba kuna movie nyingi ambazo walizozifanya sana wakina Ray hapo zamani hapo. Kwa hiyo kwa kuwa hawakutengeneza watu wengine, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu wao kuendelea kupambana. Ilikuwa ni ngumu wao kuendelea kuwa na taste nzuri, kwa sababu hakukuwa na, kwa mwisho siku tulikuwa tunaangalia movie ambazo zinafanana story. Kwa sababu walijitengenezea uwigo kwamba wao ni legendary. Walijitengenezea uwigo kwamba wao ni wao tayari wameshakamata Bongo Movie. Kwa hiyo ikakosekana zile test, kwa sababu hata kama unaweza ukawa ni msanii mzuri wa kuact, lakini kuna watunzi. Kwa kuna watu ambao hawajapewa nafasi, kuna waandishi hawakupewa nafasi, kuna wasanii hawajapewa nafasi. Kwa watu ambao walikuwa wanapewa nafasi ni mademo. Mademo ambao walikuwa kazi yao ni kuipendezesha movie ionekane na wanawake wazuri, which is a good things. Lakini hao watu ambao walikuwa wanatengenezwa, hiyo hapo ilikuwa ni spice. Napozungumzia spice ni kama tu kiungo cha mboga. Kwa spice kwenye mboga hata kama ikikosekana haimaanishi kwamba mboga sio mboga. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo na ndio maana baada ya Bongo Movie kufifia, wale mademo ambao walikuwa wanatengenezwa wao wakaacha, wakaendelea na maisha zao. Wanashona nguo, wengine wanaendelea kudanga kama kawaida. Mwisho wa siku wale wale mademo wana pesa nyingi kuwashinda hao legendary. Kwa hiyo hawakutengeneza Washambuliaji. Light wangetengeneza washambuliaji. Nataka nikupe mfano mzuri sana. Kuna movie moja inaitwa Bado Natafuta. Ni movie ambayo iliyosimamiwa na JB. Kwani ingekuwa JB yeye ndiye amecheza ile character ya Gabo, movie bado ingeendelea kuwa nzuri. Lakini alipomweka Gabo akawa ameongeza mpambanaji kwenye Bongo Movie. Kwa just imagine kwamba ile ingekuwa ni taratibu ya maproducer kufanyika. Labda Lena angekuwa anafanya vile, au labda kina Mariam Kanuma angekuwa anafanya vile. Kwa hiyo chochote kifanya wao walikuwa na produce tu movie zao, movie zao, movie zao, movie zao. Hawachukui story, hawapi nafasi watu wengine, kwa sababu kuna watu ambao wako wana vipaji sana mtaani ambao wameshindwa, ambao hawakupewa nafasi. Nakupa mfano kuna okay. Nakupa mfano kwa mimi ambaye niko South Africa. Kuna kina Tony Mkongo, umeona kuna kina Adam na wengine wengi ambao wako Tanzania. Wameshapata opportunity, wameshapewa opportunity za kuonekana kwenye filamu kubwa kubwa na waka appreciatiwa kwa kitu ambacho hakijawahi kufanyika, hakijawahi kufanywa Tanzania kule. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba 75% ya Bongo Movie kutofika mbali au kutofanya nini ni ma legendary hawakutengeneza washambuliaji. Nyingine kinachochochea kingine ni serikali. Serikali ya Kitanzania. Serikali ya Kitanzania inachochea kwa kiasi kingine. Tanzania ukiwa msanii unayeanza hautokuja kupewaga support na serikali mpaka utakapokujaga kuwa msanii mkubwa. Kwa unapokuwa msanii mkubwa ndio unapoanza kupewa support na serikali. Na sio support, yani wanakutengenezea urafiki. Yani serikali inatengeneza urafiki na msanii kwa manufaa yao binafsi, sio kwamba kwa manufaa yako wewe. Na ndio kitu ambacho serikali huwa inafanya. Mfano nchi za wengine, wasanii wachanga unakuta wana serikali inawasapoti, inafanya mashindano. Inafanya mashindano, yani vikundi kwa vikundi vinashindana, alafu kikundi kinachoshinda kinapelekwa kwenye series kubwa. Mfano labda kwa mfano kwa Tanzania kuna series kubwa ambazo zinafanyika kama Huba, Jua Kali, Pazia na series nyingi nyingi. Kwa hiyo kule serikali inaweza kafanya mashindano, inachukua kikundi ambacho kimeshinda, alafu kila msanii anakuwa anatupiwa kwenye series kubwa kubwa. Ndivyo wengine wanavyofanya kuwasaidia wasanii wachanga kuchipua. Lakini Bongo hiyo hamna, serikali haina time. Angalia wasanii wote ambao wametoka, wote akina Mario wametoka sasa hivi, wame struggle sana. Yaani wametumia nguvu nyingi sana ku raise up. Sasa hivi wame raise up, anaweza kukutana na rais akapiga naye story fresh, lakini unajua kukuta serikali haikuwahi kuchangia kitu chochote. Kitu cha pili naweza nikazungumzia ni wasanii wenyewe ambao ni chipukizi. Hiyo ndio naweza nikasema kama sababu ya Bongo Movie pia kutofika mbali kwa wasanii wachanga. Wasanii wachanga hawana ubunifu. Yaani hatukatai kuwa na role model. Maana kumwangalia role model haimaanishi kwamba ukope anachokifanya ni nini. Yaani kuna vitu ambavyo unataka kuviangalia kwa role model wako, uangalie juhudi zake, uangalie jinsi anavyo act, alafu wewe uoneshe ubunifu wako. Kwa mara nyingi wasanii wachanga wa Bongo wanafanya vitu ambavyo Lea anafanya, wanafanya vitu ambavyo JB anafanya, wanafanya vitu ambavyo watu wengine wanafanya, which is mtu akikuangalia anajua kabisa kwamba wewe umeiga, wewe umemwiga fulani, wewe umemwiga fulani. Ndio maana mtu yote akifanya kitu cha tofauti lazima anaonekana yuko so unique na anakuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo leo nimezungumzia vitu vitatu ambavyo vinafanya soko la Bongo Movie haliendi popote, halijulikani popote, wasanii ni njaa tupu. Hivyo ni vitu vitatu. Cha kwanza ni wasanii wenyewe ambao ni legendary, cha pili serikali, cha tatu ni wasanii wachanga. Kwa hiyo leo sitotaka nidadavue vingi sana, lakini leo nimekupa kutu ya vitu tu vitatu ambavyo ndio main source ya Bongo Movie kutofika popote. Suluhisho, hivi vyote visawazishwe. Au wasanii wa legendary waanze kumanage wasanii, waanze kusimamia wasanii. Bado muda upo. Leo chukua wasanii, simamia, wafanye kazi kubwa yani. Toeni chance kwa waandishi. Kuna waandishi wazuri sana Tanzania. Wapeni chance. Watengeneze story kali, content kali ambazo Watanzania wanazitaka. Serikali, wasaidieni wasanii wachanga, pia hata wasanii wakubwa. Juu ilikuwa mwaka mwezi, sijui mwaka jana, sijui mwezi unaopita, niliona serikali kwamba inatoa mikopo kwa wasanii. Wasanii wote ambao wanaopewa mikopo ni wao wasanii ambao ni maarufu tayari. Which is like haina maana kwa imesaidia nini sasa? Imesaidia nini? Light Kama ingekuwa imetoa budget kwamba kuna filamu ya wasanii underground inafanyika hivi na hivi na hivi, sasa ingekuwa. Lakini kwa watu wote ambao wamepewa mikopo ni wasanii ambao wako juu tu. Kwa maana yake ni yule yule tu ule urafiki ambao serikali unautengeneza kwa wasanii wakubwa ili kujipatia wafuasi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo serikali, amkeni, mtaani kuna vipaji sana. Hao wote wanaonyesha mabodaboda wana vipaji vya kutosha yani. Kwa hiyo pia vile vile wasanii wachanga, kazeni, kuweni na juhudi, kuweni unique, achaneni kuiga wasanii ambao tayari wameshatoka. Kwa sababu hujui yeye ametoka kwa design gani, wewe una copy tu. Anaigiza hivi, akiigiza pumba wewe una copy tu. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu kama vikirekebishwa, sanaa ya Bongo Movie na yenyewe itafika mbali. Leo sina mengi, usiache kusupport, kutu subscribe na kulike, comment kama kuna kitu ambacho umeona hakieleweka au kama una movie ambayo unaona imefanyika madudududu, tupie hapo, mimi nitakuchambulia hiyo movie. Baridi.